Kama Tanzania tutajifunza sana kutoka hii warsha, namna gani hawa wenzetu ambao hawapo serikalini wanaweza katusaidia serikali kuendeleza uvuvi wetu mdogo mdogo. Na kama mnavyofahamu, hapa Tanzania asilimia 80 au 90 ya uvuvi ni mdogo mdogo, sio ule wa viwanda wanavyosema industrial fishing. Wavuvi wadogo wadogo wanategemea sana sekta binafsi, ni kiunganishi kati ya wao na wafanyabiashara na kati ya wao na serikali. Kwa hiyo miongozo ya serikali, sheria zetu, tunavyosimamia uvuvi, huwa tusingefanikiwa kikamilifu isingekuwa kwa kupitia taasisi ambazo sizo za kiserikali, na hizi zinajumuisha NGOs, kuna watafiti, vyuo vikuu, ni aina mbalimbali, wote ambao wahesabiki kwamba ni serikali moja kwa moja, wana mchango wao na tunauthamini, na kwa kupitia warsha kama hizi na hizi initiatives za kikanda na za kimataifa, tunategemea kwamba matokeo yake ni kuboresha maisha ya mvuvi na wananchi wa kawaida ambao wanategemea uvuvi.
The output of this workshop is a kind of roadmap which will give us an idea on how to better coordinate their actions. There are non-state actors from, for example, NGO, from fisheries organization, and it is very important to understand what are they doing, because non-state actors are the link between local community, fishermen, and the government. So we have to build this link, and if this link is already existed, we have to consolidate it, to strengthen it, in order to better coordinate their actions.
Sisi kwa upande wetu tutasaidika sana katika haya mazungumzo, kwa sababu yataleta uwazi katika vile tunafanya kazi maeneo yale tunasaidia jamii, kwa sababu tutajifungua vile tunafanya kazi zetu, vile tunatumia pesa tunazopata kwa wafadhili tofauti tofauti wa ulimwengu, na pia tunaona kwamba katika huo ushirikiano tutaacha hii tabia ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya kufanya jambo moja kwa jamii, kurudia rudia jambo moja kufanyia jamii, ile inaitwa duplication. Hiyo itasaidia kutoa hiyo duplication na kuanza kufocus ufadhili katika mambo tofauti tofauti ambayo jamii imetambua kwamba itawasaidia.
Ni warsha nzuri kwa sababu inatupa nafasi sisi kama shirika la Seacology kukutana na wenzetu kutoka mashirika mengine yasiyo ya kiserikali ambao pia wanafanya kazi katika hii sehemu ya mazingira au hii sehemu ya uvuvi, na pia tuweze kukusanya hizi resources, rasilimali ambazo tuko nazo, kwa sababu si nyingi, tuweze kufanya kitu kimoja au mawili kwa pamoja, ambayo itatoa ishara nzuri ama pia itatoa mapato mazuri na makubwa.